Hallelujah. Mark 16. Hallelujah. Start from verse number 2.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza.
Aha. Ndio. Yes.
Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Ndio.
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Aha. Endelea.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu.
Ndio.
Naye akawaambia, mstaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba watangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia.
Haleluya.
Amen.
Hao walikuwa wameenda kumtafuta Yesu. Kulikuwa na Mary Magdalene ambaye alikuwa ametolewa pepo saba, alikuwa amebeba spices ya kwenda kuebama ama kuanoint Yesu pale ule mwili wake. Biblia inatuambia ya kwamba wakajiuliza wenyewe, huyu nani ili jiwe kubwa namna hii, nani atatutolea? Kumbe huwezi ukasaidia Mungu. Kumbe you cannot transform yourself. Kumbe you cannot change anything unless God does it for you. Wakasema ya kwamba wakaulizana sisi wenyewe. In fact ni kama walikuwa wanadada wamejitolea tu vile wanadada mnajitoleanga katika hii kanisa. Vile chairlady mnajitolea katika hii kanisa, mnasema ya kwamba tunasimama na mchungaji wetu, tunafanya, we are sacrificing. Hivyo ndivyo Mary Magdalene alikuwa. Alikuwa ameokoka Mary Magdalene, alikuwa pepo saba, alikuwa ametolewa. Akasema ya kwamba this one ambaye amenitoa hizi pepo, I have to follow. Out of that sacrifice, alikuwa ameenda mpaka kusacrifice even unto death. Wakati Yesu alikuwa anasulubiwa, alikuwa anafanya nini? Mary Magdalene was always present, was there. Mtu ambaye perhaps hakuwa hata ana maybe amekuwa akigrow na kiroho vile, hakuwa na tena miujiza, but he was the first woman ambaye Yesu alitokea. The Bible document, ukisoma hiyo verse number 9 inasema ya kwamba she was the first lady ambaye Yesu alitokea akamwambia Mary Magdalene, nimefufuka. So at times we try to help God. Tunajaribingi kumwambia Bwana mimi nataka, ama unajisaidia, unasemanga unajisaidia. But God does not want your help. He can only help you, my sister, my brother. So akaulizana, ili jiwe nani atatuondolea? Kumbe Yesu naye is always a game changer. He is always ahead of time. Wakati unajiuliza how shall this Christmas be? Our God is always ahead of us. Anatutangulianga because anasemanga he is Alpha Omega. He is Alpha and Omega, the beginning and the end. There is nothing that can be done without his acknowledgement, without his approval. Hallelujah. Bwana apewe sifa. The stone has been rolled away. Walikuwa wameenda kutafuta Yesu mahali ya kukua. Because alikuwa amewaambia on the third day I'll rise up again. Hawakuamini. Could it be there is someone who is looking for you where you are not supposed to be? Mahali ambapo ulitoka ndio anakutafuta. Kile ambacho ulichopita ndicho anadhani you are still going through. Tell them, my brother, my sister, I am transformed. Hallelujah. Kwa maana mahali ambapo mwanadamu anakusudia huwe, hapo sipo ndipo unakuaga. Mungu akiamua ni kukutoa, anasema anakutoa mavumbini, wanakunywa na wakula na wafalme. That is our God. Hallelujah. Unaamini ya kwamba by this time next year things shall be different. Despite what the devil or enemy says, whose report will you believe? Hallelujah. For the Bible says, Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you. Ah, come on somebody. Hallelujah. Yani najua ile mipango ambayo niko na juu ya maisha yako. There is a plans to give you a future and a hope. And not to harm you in any way. Yani ni ya kukupa maisha mazuri. Hallelujah.
So if anyone tells you any negative thing, hallelujah, it is written. Hallelujah. Unaambia shetani, for it is written ya kwamba God has good plans for who? For me. Transformation. So they were looking for him and he was not there. Jesus himself presented a very good thing. Akaambia kwamba mahali ambapo sasa mnanitafuta mimi siko hapo. Kuna mlango wewe mwenyewe huwezi ukajifungulia, let me tell you. Ukisoma the book of Acts 12 utaona ya kwamba when Peter alikuwa amefungiliwa, Peter alikuwa in prison. Malaika wa Mungu nao alitokea. But the church prayed. The Bible says wakati walikuwa naomba, suddenly an angel of the Lord appeared. Akaenda kwa Peter. He just tapped Peter. Akaambia Peter, wake up. Peter anasema ya kwamba alikuwa anaona kama ni ndoto. Haleluya. Unajua wakati Mungu anatenda mambo yake mwingine anaona ni kama ni ndoto. Hii kweli ni kitu ya kweli. Mungu kweli uliniambia hivi. Na sasa naona niko hapa. Sasa nimeona nimeendelea namna hii. Is this really true? Na wakati alisema ya kwamba there is a gate, there is a door that opened by itself. Kuna mlango ambao ulijifungua tu, mlango ambao hutaki kufunguliwa na yeyote. It is only God who can open that door. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So when you have now known God, the Bible says whoever is born again is a new creature. The old is gone and the new has come.